Nini hapa? Mama we mchawi, mtaa wetu wa chakabovu hapa hamna wachawi. Mama we mweupe, mama unanawili. Mama nilikuwa nakuheshimu kumbe mwanga. Haya ya ya ya, umetuzalilisha mtaa wetu jamani. Hatuna wachawi kama nyie, kweupe pe.
Kelele huko.
Usiniambie kelele hapo unafanya nini mchana kweupe? Unafanya nini sasa hivi mama? Uogopi?
Niogope nini? Niogope nini?
Shangazi. Unataka kujizalilisha shangazi yangu. Hiki nini sasa?
Hapa ndo nafunga mimi shughuli ya mwanangu. Hafanyi mtu chochote hapa. Hakuna mwenye kufurukuta hapa.
Tulia. Hivyo hivyo nikupe zawadi yako. Mama we mchawi. Na hizi ngoja nizichukue nikazipikie mama.
Wewe si umeniambia hii nazi ya uchawi? Unataka kujifanyia nini?
Mama lazima umeshaloga umeshamaliza, mimi sasa hivi naenda kuchachulia kiporo changu cha maharage. Hebu niache mama.
Umesema ya uchawi, hebu acha wewe.
No.
Wewe utakufa. Unachotafuta hapo nini lakini?
Mama naenda kunugia maharage, najua haina madhara sasa hivi mama.
Haina madhara eh?
Mama.
Sasa nimeshaifanyia dawa utajua. Nyinyi vijana nyie wachakabovu nyinyi. Mtakufa. Shida zenu zote mnakuja kwenye.
Shangazi. Basi, unataka uongee kila mmoja kusikie kama umeweka dawa hapa?
Alafu wewe Jamila wewe, mimi nakushangaa kweli. Kule nyumbani unajua kabisa kuna shughuli, wewe unajirudishia rudishia nyuma. Kwa nini? Mbona yeye mwenzio shughuli ya mdogo wako wewe alihangaika kutwa kucha, masala na yatembeza. Wewe leo umetulia kimya. Hivi kwa nini? Eh? Sasa nikitoka hapa nataka nikukute nyumbani au unikute mimi kwenye shughuli pale.
Mi kama sio kama sitakuja shangazi kwenye shughuli. Yaani hapa ndo nilikuwa naenda zangu nyumbani nikajiandaa ili niweze kuja kwenye shughuli.
Fanya haraka njoo nyumbani. Mwenzio alikuwa anahangaika hivyo hivyo.
Sasa wewe vipi mwenzangu? Muda wote nakusubiri wewe. Shughuli kule ishapamba moto. Wewe unapajua shughulini. Nakusubiri nikuelekeze uonekane, sio hata ulienda wapi. Ukoje lakini?
Ndio napajua kwenye shughuli. Ha? Hata wewe. Mbena wewe. Yaani wewe unakuwa mshenga leo kwa mume wangu? Mshenga gani kwanza? Mshenga wa mchongo ama? Eh? Sijategemea kabisa. Wewe wakunigeuka?
Kwa hiyo yale yote nilokuambia mke wangu umekusanya umempelekea shoga yako.
Yaani kusema kweli mimi nimemwambia. Kwani kuna ubaya gani mume wangu? Nimeamwaga tu kidogo.
Umeamwaga tu kidogo, una haya mke wangu. Sasa unahisi hili ni dogo kweli?
Kwa taarifa yako, huyu hana roho mbaya kama ulivyokuwa nayo wewe. Ni shoga yangu, rafiki yangu, udugu wangu, kaniambia kila kitu na ninajua mwanzo mwisho. Nimekuja hapa shemeji, sitaki malumbano, sitaki maneno. Nataka unipeleke. Nyanyua mguu wako hapo unipeleke.
Afadhali naita.
Atakuwa momba huyu. Pokea simu, naweka loudspeaker.
Halo.
Mbena. Momba hapa naongea. Mbena, wewe ni mshenga wa aina gani? Yaani umeharibu kila kitu kumweleza mkeo.
Kaka, naomba unisamehe kaka yangu. Kweli mimi nimeongea, lakini sikuongea kwa nia mbaya ndugu yangu.
Samahani, unaona rahisi? Mimi na wewe tulipanga kabisa iwe siri kati yako na yangu. Sasa wewe unaenda kumweleza mkeo. Tazama sasa. Sijui wametoka hapo wameenda wapi. Na mimi umenifungia niko ndani hapa.
Naona umechelewesha. Momba, hivi ulifikiri itakuwa rahisi kama unavyodhani?
Nakwambia hivi kwa taarifa yako, nimejua kila kitu.
Na sasa kama wewe ni mwanaume unayetaka kwenda kuoa huyo mke wa pili, toka hapo ndani uende kwenye hiyo shughuli yako. Niko eneo la tukio na kila utakachokifanya sasa hivi, hey, utanijua mimi ni nani.
Mamushka. Mamushka. Amekata simu. Huyu Mbena kaniweka loudspeaker. Mbena, subiri.
Kumbe goigoi kabisa. Nipeleke sasa.
Lakini shemeji, naomba tukae tuzungumze shemeji yangu.
Bwana we, nipeleke. Sitaki maneno mengi.
Mume wangu, kwani shida iko wapi? Si umpeleke tu, kuna tatizo gani? Lakini jamani, hichi si kitu cha mara moja tu jamani. Mbona unapenda matatizo mume wangu? Tumpeleke.
Hebu twende bwana we.
Twende, kitu cha mara moja hiki.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Haipatikani. Mamushka. Mamushka. Anachokitafuta atakipata.
Jamila, Jamila! Jamila shoga yangu! Oh, dada niambie dada, nipe mpya kuna nini?
We vipi unajifungia fungia huko ndani kama mzigo wa kuni, he?
Sasa unataka mimi nifanyeje labda kwa mfano?
Wewe hujui mambo yamenoga kule. Shoga yako anaolewa.
Ya moto!
Alo!
Sasa kumbe mimi unataka nifanye nini? Shoga yangu mimi ndoa yake imenishinda. Yaani nikwambie tu, ndoa yake mimi imenishinda. Yaani imenishinda nakwambia, shangazi yake nimemkuta huko vichochoroni analoga mchana kweupe, anavunja nazi. Shangazi yake. Nimemuuliza, wewe shangazi, mbona unajizalilisha? Eti mimi nafunga tena harusi ya mwenzio, si unajua tena shoga yako alivyokuwa na mdomo mdomo, anaongea sana, kwa hiyo nafunga watu wasiharibu mila.
Nazi tena mtu mzima yule.
Kumbe mimi nimeshangaa, nikasema mimi kwenye shughuli yao kama ataniona.
Hey!
Kwanza mimi kilichonishinda yule shoga, shughuli ya mdogo wangu kaja kunitunza vidoti vyake hivi viwili vya kanga. Upo yeye leo hii ananiambia, "Oh Jamila, unajua wewe shoga yangu wa damu, sijui na nini wakufa na kuzikana, nataka nitunze dressing table."
Hey! Dressing table tena?
Hey. Mimi nitunze vidoti viwili vya kanga, alafu yeye nikamtunze dressing table. Kwa hela gani? Mimi nimekuwa Bakhresa. Mimi nimekuwa benki, hiyo hela naenda kuinyia. Atasubiri sana kwangu mimi dada, simtunzi dressing table wala simtunzi kabati.
Usiende kama nivyo shoga yangu. Dressing table hiyo ina huu.
Hapati chochote. Yaani hapo ndo nishamaliza na kwenye shughuli yake siendi. Nyinyi kama waendaji nendeni mkasherekee, mnipe tu yalojiri. Kwanza kapendeza uko aliko.
Eti kapendeza, apendeze nini? Gauni kama anaenda kwenye ubarikio.
Ya moto!
Alo!
Kama namuona vile kule aliko.
Hilo sidiria shoga yangu. Nyekundu kama anaenda kucheza chumbani yako.
Ya moto!
Ah!
Kama namuona vile kule aliko.
Haya. Mnafiki mkubwa wewe, una haya. Kwa hiyo ngoja niwaulize swali. Nyie mnanijua vizuri mimi kuliko mimi mwenyewe ninavyojijua, au sio? Wewe naye mnafiki una haya wewe. Yaani unakuja kunihadhiri hapa mbele za watu, si ndio? Unakuja kunivua nguo kisa eti vidoti viwili alinitunza, mimi sina uwezo wa kumtunza chochote, nilikutuma. Kwa hiyo hapo ulipokuwa unanikalia hapa unanisema ulikuwa na maana gani? Kama imekuuma si ungenifuata mwenyewe uniambie mimi sipendi mtu kwenda mambo tofauti. Nimekukwaza nifuate pili umenikwaza. Vidoti viwili havijanitosha. Mimi nijua nafanyaje. Umepokea leo utaki kurudisha.
Napiga mvua wanapokaa maustazi. Napiga jua kali kwa babu harusi. Jua linashuka ile la utosi. Kila akitoka jasho. Pale kwa mashehe napiga mvua kubwa. Yaani mafuriko yanaenda kwao tu. Ndoa hakuna. Pale haolewi mtu. Hiyo ieleweke.
Kwa unataka kufanyaje? Unaharibu ndoa kivipi? Sijakuelewa. Hapo unazunguka. Unataka kufanyaje yani? Unafanyaje fanyaje? Hebu nieleweshe nikuelewe.
Naenda kupiga fofo tu.
Fofo tu ndo nini?
Najua njia zangu mwenye za chini chini.
Hebu naomba ongea. Sikuelewi, unamaanisha nini?
Si unaweza ukaendaga hospitali ukawa unaumwa. Alafu ukienda pale daktari anakwambia hauna maradhi, nenda upande wa pili. Naenda kwa mganga.